Anyway, Samia unayejiita Samia Suluhu Hassan, tunakuomba uachane na mambo ya serikali. Huna jipya. Kwa hiyo miaka yote umeofanya, angalia barabara, angalia mwendo kasi, angalia maji hakuna. Maji hata, yani jiji kubwa la Dar es Salaam maji yanasumbua. Maji yanakatika. Umeme hakuna. Angalia kipindi kwa marehemu Magufuli. Mnajua ulichokifanya, unakijua ulichokifanya. Unakijua ulichokifanya na damu yake ndio inakutafuna. Vizazi tunaona, watu wote waliona. Mara ya mwisho tulimuona Magu alikuwa yuko wapi? Kahama. Kwenye kiwanda cha nini cha ngozi. Hatusahau siku ya mwisho, ndio wiki ya mwisho tuliomwona marehemu Magufuli. Wiki iliyofuata huko kitandani. Kikwete, acheni mambo yenu kabisa. Tumewachoka, tumewachoka, tumewachoka. Mmetumalizia rais wetu tunayempenda, tuliyempenda kutoka moyoni. Alifanya vitu vikubwa kwa muda mchache. Miaka 5 mpaka leo tunamlilia. Yaani miaka 5 yake ilikuwa kama ya miaka 30 iliyopita. Yaani hata miaka 30 ile mngejumlisha pamoja vitu alivyofanya ni vikubwa sana. Kama Kikwete umeshia nini? Kumeingiza Ridhiwani unani ubunge, mke wako ubunge, kwenda Ulaya kupiga picha na masuperstar wote duniani na kutumia ya serikali, mpaka sasa hivi unazunguka kama pia. Wewe si ndio rais hivi unayesimamia nchi? Tunaomba uache tabia zako za ajabu. Watanzania, mimi nilikuwa nimejiapiza kwamba sitaongea chochote. Nimeshaongea tena kwenye nani yangu nyingine. Lakini vitu vinavyoendelea tena, nasema Tanzania, mauaji, acheni, acheni, acheni. Kuna hicho kikao kimefanyika usiku. Mmeitana wote, mmeitana pale, tunawaona wote ni kitu hiki. Lakini wapo wale walikuwa wanaugulia pale. Wapo, taarifa tumezipata. Wameugulia vilivyokuwa vinaendelea hapo usiku wa manane. Wa saa 7, ameanza saa 6, saa 7 najua watu wamelala. Ni aibu kwa taifa vitu mnavyofanya ambavyo vilikuwa havipo. TRA, kwa mara mama yenu TRA, acheni usenge. Mtu ametafuta mtaji mwenyewe, ameweza kuweka mtandaoni, mnasema kwamba lipe kodi. Bando anunue yeye, simu anunue yeye, aweke mtandaoni kwamba lipe kodi. Hapo kuna duka ambalo ameliweka. Kuna duka ameloweka hapo kama ameweka kwenye duka la mtu. Huo ni wizi. Nyie serikali, hizo pesa mnazodaiwa mjue mtazinya wapi na kuzikojoa wapi. Kikwete na familia yake, pesa ulizonazo mnaweza mkalipa hizo deni zote za Tanzania. Mnaweza mkalipa. Wewe Kikwete na Samia. Samia umetoka Zanzibar huko, unakuja kutupanda kichwani kivipi yani? Like how? Mimi ninachojua kwamba ni kwa mfano mnavyomuona yani pale Uganda, atoke mtu kutoka yani Kenya au si kutoka wapi, aje tena pale eti awe rais, yani atoke kule aje awe rais wa wale. Hivi jamani, hata kama Watanzania hatuna akili, Watanzania ni maboya, ndio tumefika huko. Kitu ulichokifanya cha kumtoa yule baba watu roho, Mheshimiwa Magufuli, ndio hicho kitakacho kutoa roho na wewe. Kumaliza baba wa watu, halafu na mke wake asiende kumwona hospitali, wala watoto wake wasiende kumtoa hospitali, halafu mtaka kumtoa roho ukajifanya umesafiri umeenda Tanga. Wewe Samia ukajifanya umeenda Tanga, mkuu wa polisi akajifanya sasa amesafiri wapi, sijui mkuu wa majeshi akajifanya hivi, mtafanya sisi wasenge. Halafu ni bora hata msingeongea hivyo, mkasema najua siku amekufa mimi nilikuwa niko Tanga, mkuu wa majeshi hapo mtajua kabisa ni plani iliyofanyika ili mje kutupumbaza sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania sio maboya. Sio maboya kama mnavyofikiria. Pale mke wa Magufuli analia. Analia damu kifuani watoto wake. Na sisi wajukuu ambao ni vitukuu tunalia damu kifuani. Zitawatafuna. Wewe Kikwete uliotoa hiyo issue na wewe Samia uliyemtoa roho ili wewe rais. Leo nataka utunyea kichwani kwamba oh, niwe rais wa kwanza mwanamke. Mimi tunamkamua rais. Tufanyeje? Tumkamue.
Mnajua mlichomuingizia kwenye dilipu nyie? Mnajua mlichomuingizia kwenye dilipu, na siku hiyo mkajifanya wote mmesafiri. Nani ipo clip uliongea na ulikuwa siku ulikuwa uko wapi? Ulikuwa uko Tanga, sisahau. Magufuli mara ya mwisho kabisa alikuwa yuko wapi? Kahama, kwenye kiwanda cha ngozi. Ndio video yake ya mwisho ambayo ilikuwepo kule. Baada ya kutoka kule kajisikia vibaya. Mnajua mlichokipuliza. We Samia sio ulikuwa naye karibu. Ninaongea kwa uchungu, kwa uchungu, na roho inaniuma vibaya sana ule baba mlichomfanya. Mpaka sasa hivi ende kwa sasa hivi miaka 5 mingine. Yeye ndiye amekuwa amemaliza, amechukua miaka yake 10. Lakini wewe kwa moja kwamba unataka kutupanga. Eti mnafanya vikao vya usiku. Jamani, kuna haya mambo yanayoendelea nchini mwetu. Unaweza kujikaza kukaa kimya, lakini roho inakusuta. Yaani roho inakususubika. Jamani, toka mimi nimezaliwa sikuona hivi vitu vinavyoendelea sasa hivi. Kwanza kabisa nataka nije kwa kitu cha Gwajima. Gwajima kuongea watu kutekwa na kufungiwa kanisa. Kufunga kanisa, mtu aliyefunga kanisa, watu wamefunga kanisa, tuseme wana akili kama za minyoo, minyoo ya chooni. Yaani kwenye mtu mwenye, mimi ni CCM damu, kinichinja hivi ni CCM damu damu. Lakini nimekaa kimya, roho inanisuta. Yaani roho inanisukuma, roho inanisuta, hapana. Yeye kafanya kosa. Inakuwaje mwende mkafunge kanisa zake zote? Kama yeye kuna kosa ambalo ulifanya, kwa nini asikamatwe yeye kama yeye? Makanisa yake yakaendelea kuwa wazi, watu wakaendelea kuabudu Mungu na kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yaani mfunge makanisa yake nchi nzima. Hizo ni akili za minyoo. Hizo ni akili za mavi. Hizo ni akili za maharisho. Ninaongea kabisa kutoka moyoni. Mambo yanayoendelea ni yanaumiza sana. Halafu kuna yule msenge baridi mwenye kipala, kuna kanisa lilikuwepo pale si ni Ubungo kama sikosei, si sehemu gani. Waumini wa Gwajima wamesema waende kujiegesha pale waanze kusali pale. Yaani nani last week ilitangazwa wako pale wameanza kuabudu. Wiki iliyofuata kanisa limevunjwa. Halafu mtu kasana kuja na mapumbu yake, unajua tulikuwa tumeshawapa warning muda mrefu, wamejenga kanisa barabarani, msitu wa barabara. Hivi mmeshakafanya Watanzania wote matahira? Jamani, ni bora at least mngeacha hata miezi 6 au miezi kadhaa, mkaenda kuongea na wale wachungaji wale kanisa, mkaongea nao, jamani tulishawapa nani siku nyingi, na wao wakatangaza, jamani tulishapewa hapa muda mrefu uoni, kwa hiyo tumepewa miezi 3 mbele, tuangalie pa kwenda. Lakini kitu cha kwamba mmetangaza kwamba waumini mpaka Gwajima ameenda kusali pale, Jumapili inayofuata kanisa limeshavunjwa, halipo. Hapana, serikali chini ya Samia Suluhu Hassan, mrudie kujitafakari. Akili zenu sio nzuri. Akili zenu sio nzuri, ni akili za funza kabisa, akili za funza. Na anayeongoza hayo yote ni nyuma pia ambayo yupo Jakaya Mrisho Kikwete. Acha masuala yako ya kisenge rafiki yangu, nakupenda sana. Natamani hadi univue chupi, lakini una mambo ya kisenge sana. Unajifanya unakula na kupuliza. Umekuwa rais, mke wako akawa yuko huko bungeni, nani kwenye uraisini. Umetoka ni mbunge. Ridhiwani ni mbunge. Na vibagarashia wote umeweka serikalini. Alafu sasa hivi ndio unaendesha serikali kiboya. Acha mambo yako ya kisenge rafiki yangu. Acha mambo yako ya kisenge, Mambo ya kifirauni acha. Hata kama unavuliwa chupi wewe Kikwete, hata kama unafirwa acha mambo ya kufirwa, tuliza mkundu chini. Umemtoa Harmonize Wasafi ukajificha kwenye kimvuli cha nani? Cha yule msenge baridi. Tunakujua sana. Hapo una pesa za kuweza kula mpaka miaka milioni wewe na familia yako bila kufanya kazi ya design yoyote. Lakini unajifanya unavaa magunia, unajifanya unavaa vichupi, unajifanya unavaa vitu gani, pamoja na huyo mwanamke wako unayemtoma na kumfila Samia. Nimekuja nimekasirika, mmenichefua. Nilisema kuna siku namwaga mboga. Na kitu kingine, mnajua inakuja CCM2. CCM2 inakuja, ndio maana mnaona baadhi ya wa CCM wanajitoa, wamejisimamisha, hatutaki. Wanakuja ambao hiyo CCM2 imeundwa na hii serikali. Watakuja wataishambulia CCM1. Hello. Halafu wao ndio watachukua madaraka. Ionekane kwamba chama kingine kimekuja kimechukua madaraka. CCM2 ni ile ile, ni watu ni wale wale. Kitu kingine, tumekasirika sana wananchi wote Tanzania nzima na wana CCM ambao ni wana CCM wenzangu wote, kwa kutoa vyama vyote bungeni na kubaki chama kimoja. Ni aibu. Ni aibu sana kwa taifa. Sisi nchi yetu ni ya vyama vingi. Kutoa Chadema kwenda kumkamata Lissu na kumfunga na kumtesa hivyo is not a big deal. Na kutoa bungeni wote mkabakia wenyewe. Yaani mnaturudisha miaka ambayo hata sisi hatujazaliwa, hatujamwona hata Nyerere. Yaani mnaturudisha miaka ambayo hatuelewi jamani. Acheni